Stori kubwa leo mtandaoni ni kuhusiana na kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kuihama klabu ya ASTON VILLA na kujiunga na FENERBAHCHE, klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Uturuki. Utakumbuka SAMATTA alijiunga mwezi Januari mwaka huu na klabu hii ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Uingereza kwa kusaini mkataba wa miaka 4. So ni miezi michache sana ambayo SAMATTA ameweza kuitumikia klabu hii na hatimaye ameweza kuhama rasmi na kujiunga na FENERBAHCHE, klabu ya huko Uturuki. Sasa tayari taarifa hizi zimekwisha thibitishwa na pande zote mbili, kwa maana ya upande wa FENERBAHCHE lakini pia upande wa ASTON VILLA, ambao ASTON VILLA wao kwa kupitia akaunti yao ya Instagram wameposti picha ya Mbwana Ali SAMATTA alafu wakaandika, Ali SAMATTA has today joined Turkish club FENERBAHCHE, good luck. Kwa maana ya kwamba Mbwana Ali SAMATTA leo amejiunga na klabu ya huko Uturuki FENERBAHCHE na wanamtakia kila laheri. Na SAMATTA naye amekuja hapa kwa comment kwa kuandika tu thanks, ama akiwashukuru ASTON VILLA kwa kuweza kumwamini na kumpa nafasi kwa muda huo mchache. Lakini pia FENERBAHCHE nao tayari wamekwisha mtangaza kama ni mchezaji wao kuanzia msimu huu. Sasa kikubwa ambacho kinazungumzwa sasa hivi mtandaoni ni namna ambavyo wabongo wamereact kwa taarifa hizi za Mbwana Ali SAMATTA kuondoka ASTON VILLA. Kama unakumbuka mwanzoni tu wakati zinaanza tetesi kusambaa kwamba SAMATTA anasajiliwa na ASTON VILLA, mashabiki wengi wa kibongo sana walifurahi. Of course hata mimi ni miongoni mwa watu ambao tulifurahi sana, kwa sababu unaelewa ligi kuu ya nchini Uingereza ni ligi ambayo inapendwa sana, ni ligi ambayo inaonekana na watu wengi wanaifuatilia. So kwa SAMATTA kucheza kwenye klabu hii ya ASTON VILLA ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Uingereza ilikuwa ni kitu ambacho kinafanya wabongo wengi pengine wapate kitu cha kutazama ikifika weekend kwenye mchezo kama hii, kwa sababu tayari kuna Mtanzania wetu alikuwa anacheza huko Uingereza. Sasa ukienda kwenye peji ya ASTON VILLA baada tu ya kumtangaza SAMATTA kwenye hii post yao, kwanza kuna comments zaidi ya 3756, na zote hizi ni matusi tu ambayo wabongo wanawashushia ASTON VILLA kwa kuona kama pengine walitakiwa kumpa nafasi zaidi na sio kumuondoa mapema hivi ama kumletea mchezaji mwingine, wakati bado wao wanaamini pengine SAMATTA angeendelea kupewa nafasi, labda angefanya vizuri zaidi ya haya ambayo ameyafanya. Na kingine ambacho wabongo wamekifanya, kama unakumbuka, klabu ya ASTON VILLA ilipata followers wengi sana baada tu ya SAMATTA kujiunga nao, na sasa hivi followers wanazidi kushuka kila dakika. Imagine, kabla sijaanza kurekodi story hapa nilikuwa nimeona followers wamefika 908,000, lakini kwa hizi dakika chache ambazo nimeongea tayari wamefika followers 904,000. So angalia hiyo speed ya watu ambao wana unfollow hii klabu ya ASTON VILLA. Na before kuikuta hiyo namba, ASTON VILLA walikuwa na followers karibia 916,000. So wameweza kupoteza karibia followers 12,000 ndani ya muda mfupi sana, na tunakoelekea pengine watashuka mpaka 800,000 kwa sababu wabongo karibia wote wanajitoa kwenye ukurasa huu wa Instagram wa klabu hii ya ASTON VILLA. Of course niseme tu ukweli, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao tume unfollow klabu hii kwa sababu mimi nilifollow kwa lengo la kumfuatilia ama kuona yale ambayo SAMATTA anayafanya kwa sababu tu ya kusupport Mtanzania mwenzangu, au sio? So baada ya kuona kwamba SAMATTA tena hayupo, sio mchezaji wao, sina tena cha kufuatilia kwa sababu mimi sio shabiki wa ASTON VILLA. Mimi binafsi niseme tu ukweli, nilianza kuishabikia ASTON VILLA tu kwa sababu ya SAMATTA. Na baada ya SAMATTA kuondoka, so inabidi tena niende kumsupport SAMATTA, nijiunge na FENERBAHCHE. And of course ndio hicho ambacho mashabiki wengi wa kibongo wamekuwa wakikifanya kwa maana ya kuunfollow page hii ya ASTON VILLA. So niangalie tu comments chache hapa kwa sababu ziko nyingi sana za Watanzania. Huyu anaitwa, of course ni mtangazaji wa East Africa Bill Sepenga, ameandika, mbona followers wanapungua kutoka 916,000 hadi 912,000? Kweli wabongo wana jambo lao. So yeye aliona mwisho 912,000, lakini sasa hivi ukienda utakuta ni 904,000 na pengine wakazidi kushuka zaidi, au sio? Mtangazaji wa TBC FM Dijaro Arungu ameandika, mmezingua sana nyie, baridi lakini nisha unfollow muda tu. Aya, mshabiki mwingine ameandika, na tuna unfollow timu yenyewe naona haina mwelekeo. Mwingine akaandika, mmemuuza SAMATTA, naona kabisa mkienda kufanya vibaya msimu huu. Anyway, ngoja tukajaribu bahati yetu huko FENERBAHCHE. Mwingine ameandika, kwa heri, siwezi kufuatilia vitimu vidogo kama ASTON VILLA. Sawa, mwingine ameandika, sema wabongo mna balaa sana ese. Yaani kuna wazungu wanamtakia SAMATTA kila laheri kwenye safari yake mpya kwa lugha ya Kizungu. Wabongo wanakuja chini kucomment, wanawashambulia. Jamani, sio kila mzungu hampendi SAMATTA, wengine wanamkubali sana. Tujitahidi kusoma vizuri wanachoandika wenzetu, sio kila mmoja anachukia. Kama lugha wanavyoandika huielewi, sio lazima kucomment. So ndo hicho kwamba mashabiki wengine ambao sio wa Tanzania lakini mashabiki wa ASTON Villa wanaomwaga Samatta wamekuwa wakipokea hayo matusi kutoka kwa Wabongo. Umeona, mwingine akaandika ni bora umeondoka tu, twende sasa Fenerbahce tukakiwashe upya captain. Mwingine akaandika mmezingua sana kuto kumpa namba ya uhakika. Haya Wabongo kama kawaida yetu, hawa hawana faida na sisi, tusepe tuachie timu yao kwa sababu naona tena hamna haja ya kuendelea kuifuatilia. Mwingine akaandika stop unfollowing this page. Mbwana Samatta still is a player of ASTON Villa. He is alone, he is in loan. Wabongo ka mna hasira sana kwa nini? So anachokimaanisha hapa kwamba Samatta ameenda kwa mkopo huko Fenerbahce, lakini kuna option vile vile ya Fenerbahce kuweza kumsajili moja kwa moja mwisho huu wa msimu. Huyu anaitwa The Real Mike 24 ameandika, Watanzania wenzangu, naomba tuishangaze hii page kwa kuunfollow kama tulivyoifollow pindi Samatta anasajiliwa. Mwingine ameandika mbona comment ni za Watanzania tu, kweli Wabongo mmeamua. Mwingine ameandika ninachokipenda kwa Watanzania ni kwamba wakiamua kushika jambo lao na kumsupport mtu wao, wanamsupport kwa nguvu zote. Hii love ni kubwa sana ambayo mnaonesha. Mwingine ameandika Wabongo mimi nisha unfollow, mimi nisha unfollow, tukutane Uturuki huko. Muwatag na ASTON Villa wajue kwamba tumeshatua Fenerbahce. Huyu mwingine ameandika shame on you, he was supposed to be given time to settle and show what he can offer. Kwa maana kwamba anamaanisha Samatta alitakiwa kupewa muda na kuonesha kitu gani ambacho angeweza kuwapa, au vipi? Mwingine ameandika na sisi tunahama naye mwanetu. Kwanza nasikia mmemnyanyasa sana hata msosi. Anyway, hizi ni comments zingine ambazo sio nzuri. So asilimia kubwa kama nilivyokueleza ni povu zito la Wabongo kwenye peji hii ya ASTON Villa kwa sababu hawajapenda kwa Samatta kuweza kuondoka, ama wao kama ASTON Villa kumruhusu Samatta wakati wanafahamu amecheza kwa muda mfupi sana na alikuwa na mkataba wa miaka 4. Well, nimezungumza kwa dakika chache sana, na mwanzoni wakati naanza kurekodi nilikwambia nimekuta followers 904,000, lakini kwa muda huu mfupi ambao nimezungumza hapa tayari followers wengine 2,000 wameshapungua na sasa hivi wamefika 902,000. So angalia hiyo speed. Hapa tunazungumzia pengine kwa masaa 24 yajayo ASTON Villa watakuwa na followers wachache sana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao walifollow page hii ni Watanzania. Kipindi ambapo Samatta anajiunga na ASTON Villa, page hii ilikuwa haina followers wengi sana. Wengi wameanza kuifollow kwa sababu tu kwenda kumsupport Mbwana Ali Samatta. So kwa kasi hii ama speed hii, obviously unaona kwamba page hii inaenda kubakisha wale mashabiki wake ambao pengine wamekuwa wakiisupport siku zote ama miaka yote, au vipi? Anyway, niambie unachukuliaje, una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo wanalifanya Wabongo kwenye page ya ASTON Villa kutukana, lakini pia kuamua kuiunfollow page hii kwa kile ambacho wanadai hawajapenda kwa ASTON Villa kuonekana kwamba wamempa muda mchache sana Samatta, pengine walitakiwa kuendelea kumwamini na kumpa nafasi zaidi. Share mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.